Ya, naona watu wengi wameposti kuhusiana na kifo cha huyu jamaa. Ni kifo ambacho kimetokea baada ya yeye kupigwa risasi wakati anafanya mihadhara yake ambayo amekuwa akifanya kwa muda mrefu. Yaani harakati zake za siku nyingi amekuwa akifanya mihadhara ya namna hiyo. So wakati yupo kwenye mihadhara yake kama kawaida, ndo then hiyo tukio ikatokea, watu wakampiga risasi akawa amekufa. Kwa wasiomfahamu huyu jamaa, huyu jamaa ni mwanaharakati ambaye amekuwa akiunga mkono serikali ya Donald Trump na pia anawaunga mkono wa Israeli kwa yale wanayoyafanya Palestina. Sio hilo tu, ila pia ni mwanaharakati ambaye yani anapingana vikali na ukuu wa mtu mweusi. Kwa nini ninasema hivyo? Ni kwa sababu amewahi kunukuliwa hadharani akisema kwamba watu weusi ni criminals, tunawekaje kwa Kiswahili? Ni wakosaji, ni wakosaji na ni hatari. Yaani kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba labda ni magaidi na ni hatari. Amewahi kunukuliwa akizungumza hivyo, na amezungumza mambo mengi pia akisema hata kwamba tangu dunia imekuwa huru kuhusiana na swala la utumwa ni miaka zaidi ya 150, ni nini kinachowafanya watu weusi wasichukue hatua kuwa juu ya watu weupe na badala yake wamebaki wakilalamika? Kitu ambacho anaelewa fika A to Z mambo yanayofanyika nyuma ya pazia yanayowachelewesha watu weusi kufika pale wanapofika, ambapo wakandamizaji wakuu ni wao wenyewe. Kama ambavyo tukiongea clear, ili kwa mfano migogoro iliyotokea Kongo ya M23, ambapo ndani ya hiyo migogoro Marekani kapata fursa, ila ukifuatilia huo mgogoro pia utakuta hata mkono wa Marekani ulikuwa ndani. So wanatengeneza tatizo ili baadaye watakapokuja kutatua hilo tatizo iwe fursa kwao. Huyu ndiye mtu ambaye amekuwa akisapoti hayo. Sasa jambo linalonisikitisha mimi ni kuona kuna Waafrika wengi, media nyingi za Afrika zinamposti na kusikitika kila kilichotokea. Ndio, sio vizuri kufurahia kifo cha mtu, ila pia haingii akilini kusikitika wakati adui yako anapokutwa na mabaya, kwa sababu unaposikitika mabaya yanayomkuta adui yako, inamaanisha ulikuwa unafurahia yale aliyokuwa anakufanyia. Binafsi mimi kwa tukio lake siwezi kusema kwamba nimefurahishwa au nimechukizwa, ila jambo nililopenda kwa tukio la mauaji ya huyu jamaa ni kwamba alikuwa anasema watu weusi ndio waanzilishi wa matukio yote ya ugaidi ndani ya Marekani, ila aliye mshuti ni mzungu mwenzake, aliyesababisha kifo chake ni mzungu mwenzake. Alikuwa akisapoti swala la watu umiliki wa silaha, kwamba kumiliki silaha zinaleta amani ndani ya jamii, kwa sababu watu wataogopa kukushambulia wakijua una silaha, ila silaha hiyo hiyo ndio imechukua roho yake. So Waafrika wengi ambao hii ni kwa media ambazo zimekuwa zikisapoti haya mambo, hususan tukio la ujamaa. Tuna vijana wengi wa Kiafrika ambao wameuliwa kutokana na tamaa za ndugu zetu wanasiasa, na kamwe hatujawahi kuwazungumzia. Ni kwa nini tunakuwa wepesi wa kuzungumza mambo yanayotokea mbali na upeo wa macho yetu, hususan yanatokea kwa watu ambao ndio chanzo cha matatizo yanayotukumba usiku na mchana? Tujaribu kubadilika Waafrika.